Watu 4 wameaga dunia kutokana na mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Narok. Mratibu wa masuala ya kiafya kaunti hiyo akisema kuwa tangia ugonjwa huo kutambuliwa watu 35 wamepelekwa hospitali ama katika hospitali ya Transmara huku 4 wakiaga dunia. Shirika la Kenya Red Cross limewataka wananchi kushirikiana na wahudumu wa afya katika kudhibiti ugonjwa huo.
Hii ni shida ambayo imeanza sasa, wiki moja imeisha tangu Jumatatu ya wiki hii tulipata kesi ya kwanza na tukaanza kazi ya kuchunguza na kuanza kujua ni ugonjwa gani, na mnamo siku ya Jumatano tukapata results za kwanza kutoka KEMRI Lab kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu, na tumekuwa tukifanya interventions au tukiweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa, na tangu siku hiyo hadi wa leo tumeona wagonjwa 35 katika hospitali yetu ya Transmara West Sub County Hospital ambayo ndio hospitali kubwa ya pili kubwa zaidi katika kaunti ya Narok. Bahati mbaya kwa wagonjwa 35, wanne wameaga, na tunapeana pole zetu kwa familia ambazo zimekuwa affected.
Na kwa hivyo tumekuja kushirikiana kulingana na yale yametokea, cholera ambayo imeripotiwa hapa Transmara, na support yetu ni mara mbili. Moja, kusaidia wale ambao wameathirika na wako kwa wards, kwa madawa na yale kemikali ambayo yanahitajika kwa usafi. Ya pili ni katika community level. Pale tutashirikiana na public health na community health promoters pale mashinani kuhakikisha ya kuwa usafi imedumishwa, habari imeenea kulingana na mipangilio ya county government na shirika la afya, na Wizara ya Afya. Red Cross tuko hapa hadi hii cholera outbreak itakuwa controlled, na tunaomba ya kuwa jamii, familia ambao wako pale mashinani na wameripot cholera cases waweze kushirikiana na afisa wa afya ili kusimamisha.